Nina swali la kiuchokozi hapa. Ukikutana Simba na Yanga, yani hata iwe mechi imewekwa juisi tu ya 500 au ya 1000, wakicheza Simba na Yanga inakuwa serious matter, inakuwa serious issue. Yanga amekuwa akiwasumbua sana kipindi cha miaka hii miwili wa soka la Tanzania kwa mara nne mfululizo, lakini mnafanya vizuri kimataifa, lakini ikija kucheza na Yanga mnapata tabu sana. Mnahisi wanawawini sehemu gani?
Mimi nafikiri inatokea tu katika mpira. Inatokea katika mpira. Walitufunga kwenye ligi, sisi tumewafunga kwenye tournament zingine. Juzi FA Kigoma tuliwafunga, wametufunga juzi kwenye ngao ya hisani. Imekuwa kama tunapishana hivi. Kwa next match itakayokuja itakuwa ni ligi. Mimi nafikiria na katika mechi zote hizo, hata mechi ya juzi wametufunga goli moja. Nafikiri kuacha ile goli moja walitufunga na mpira wa dakika ya mwisho waliokosa Makambo, hawakuwa na nafasi nyingine tena ya kupata goli. Lakini sisi tulikosa goli clear, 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 clear kabisa kama 3-4 hivi. Lakini pia nafikiri pia tumekuwa na bahati mbaya tukapata injury ambayo kutegemewa Joash Onyango, tukabidi tufanye substitution ambayo it was not planned. Lakini pia kilichokuja kutusumbua kabisa cha mwisho ni baada ya kuumia Sadio Kanouté. Nafikiri alivyoumia Kanouté pale ndio kidogo Yanga wakapata uhai pale katikati. Wakaanza kutawala na kupiga zile pasi, ingawa hazikuwa hazina madhara, lakini kwa ni wanajilinda kwa sababu wana goli moja. Lakini niseme kwamba of course Yanga nao wamejiimarisha, lakini pia niseme nafikiri when ukiwa huna cha kujivunia sana, basi inabidi utafute vitu vya kujivunia sana. Na kama utakumbuka hata sisi
Hapo unamaanisha nini?
manake Yanga amekosa ubingwa miaka 4, basi hata Simba naye simfunge. Kwa anatumia nguvu kubwa. Wale wachezaji wa Yanga wako motivated kucheza na Simba pengine kuliko Simba kwa motivated kucheza na Yanga. Kwa sababu big match za Simba anazungumzia Vita Club, Mazembe, Ahli, Esperance, hizo ndio utaona big match. Lakini kucheza na Yanga haiwezi kuona kama ni big match. Unaona? Kwa hata body language inavyokuja mle uwanjani, wale Yanga inaonekana kabisa wamekuja kucheza mechi kubwa. Nafikiri inatokea. Na hii imetokea pia sisi wakati Yanga wako na Manji, wana ile timu yao, sisi tena tulikuwa tunawafunga wakati tuko pungufu uwanjani. Kwa sababu mnakumbuka miaka ile, wao matajiri wana wachezaji wakubwa, lakini Simba sisi tunaokotezana Friends of Simba na mzee wetu marehemu Zakaria Hanspop, tunakwenda pale tunafungwa 3-0 half time, kipindi cha pili tunarudisha goli 3, timu yenyewe ya watoto. Mpaka unashangaa hawa wanawezaje? Kuna mechi moja tena akapigwa red card Jonas Mkude, ile mechi ile tukaja kurudisha goli la Kichuya mwishoni kabisa. Yanga wako vizuri sana. Kuna mechi moja nyingine Besala Bukungu akapigwa kadi nyekundu, kipindi cha pili kimeanza tu, tuko pungufu, tukarudisha goli na tukashinda Mavugo na Kichuya. Na Yanga ilikuwa kubwa kwa Yanga imara, mabingwa. Kwa hiyo nafikiri timu ambayo inakuwa haiko vizuri sana wanakuja na energy kubwa, motivation kubwa na nguvu kubwa kupambana na timu kubwa. Ndicho kinachotokea sasa. Kwa hiyo Yanga sasa akitaka kucheza na Simba anajiandaa kama vile anataka kucheza na Ahli. Motivated, wako up in arms kupambana. Ndio inachotokea. Lakini mimi naamini kwenye raundi inayokuja tutakuwa na mpira wa hali ya juu sana. Sisi kitete cha kucheza na Yanga hatuna. Hatuhangaiki. It's like any other match. Lakini hiyo mechi ya Disemba hiyo utapigwa mpira haijawahi kutokea. Nataka vijana wakapige mpira tuonyeshe tofauti kati ya sisi na wao. Siku hiyo ndio tutakuwaonyesha tofauti kati ya sisi na wao. Tutacheza mpira kweli kweli yani. Mpira hasa utapigwa kweli kweli, sio masiara.
Bwana, hichi kama ni kiapo vile.
Sio kama kiapo kwa sababu matokeo sawa yanaweza kutokea chochote, lakini tunataka kucheza mpira. Maana naamini mpaka Disemba combination itakuwa imeshapatikana ya hatari.
Magori, mechi hii ya Disemba dhidi ya Young Africans mnaonekana kama mmejipanga sana, mmekamia, ni kiapo hiki kwamba mtawafunga tu.
Hapana, sio kiapo. Mpira huwezi kujiapiza mpira. Mpira una mambo mengi. Na mwisho wa siku kunaitwa luck lady. Unaweza siku hiyo ukawa bahati mbaya, staff luck, ukashindwa kupata matokeo. Lakini mimi naamini Kwa jinsi timu inavyogel na kwa jinsi wachezaji wanavyozoeana na kwa jinsi hao wachezaji wapya wanavyo settle down, naamini tuna nafasi kubwa ya kushinda hiyo mechi. Kwa sababu hata hii mechi ya Ngao ya Hisani tulitengeneza nafasi nyingi sana za kufunga kuliko wao. Basi ndio inavyotokea katika mpira. Kwa hiyo we still have the best team, na niwaambieni katika ligi ya Tanzania sioni timu inaweza kufanya substitute 5 na bado ikabakia kwenye ubora wako zaidi ya Simba. Chunguza timu ibadilishe wachezaji watano. Mnaenda mpira unafika dakika kipindi cha pili kinaanza, unaingiza wachezaji watano katika timu yako na bado unabakia na ubora ule ule. Chunguza.
Tumezungumzia hapa Friends of Simba, tumalizie. Watu labda huenda wakawa wanapenda kufahamu Friends of Simba inafanya kazi vipi? Mtu akitaka kujiunga Friends of Simba mpaka awe tajiri?
Sio kweli. Friends of Simba sio matajiri kwanza. Friends of Simba ni marafiki wa Simba ambapo tuliunda na mwaka 1999. Timu yetu ilikuwa na changamoto kubwa sana kiuwezo, kuendeshaji. Kwa hiyo mwaka 99 tukaunda Friends of Simba. Tukawa tunachangishana pesa kila mwezi, kujitolea kwa hali na mali. Kwa hali kwa maana kuwasaidia viongozi mawazo, uendeshaji wa timu, jinsi gani timu iende kisasa, lakini pia kwa mali kusaidia kwenye uendeshaji wa timu pia pesa. Ilikuwa tunawekeana kabisa malengo. Mwenye aweze kutoa 50,000 atoe, 100,000 atoe, mwenyewe kutoa milioni atoe, kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo ni watu ambao tulijikomiti kuweza kusaidia timu, kwa sababu timu ilikuwa inaelekea kubaya kabisa kuzama. Kwa hiyo ndio tukaanzisha Friends of Simba ambayo imekuwa muhimili wa Simba mpaka alipokuja Mohamed Dewji mwaka 2002 kwenda 2003, akaboost sana timu kama mfadhili, tukaweza kucheza ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwatoa mabingwa Afrika wakati wa Zamalek. Unajua Simba ina historia kubwa sana. Tumetoa bingwa Afrika Zamalek na walikuwa ni mabingwa wa Egypt. Na siku yenyewe ambayo tumetoa ndio ilikuwa pia kombe la Egypt siku hiyo. Tukawatoa pale, sherehe ikafa. Na tangu mwaka 2003 Zamalek ilikuwa haijachukua ubingwa wa Egypt mpaka juzi wamechukua ubingwa wa Egypt. Kwa hiyo baada ya pale tena Mohamed akasema bwana fanyeni transformation, tubinafsishe timu, tuangalie. Tukasema haiwezekani. Tukabakia wenyewe pia. Tukahimili timu yetu ikaendelea kuwepo mpaka juzi 2016 17, alivyorudi tena Mohamed Dewji, safari amerudi kama mwekezaji, ndio timu imestabilize na tunatakiwa kupiga hatua kubwa. Kwa hiyo ni watu ambao kwa hali na mali walijitolea kuisaidia Simba. Sio lazima tajiri, ilikuwa ni commitment tu, na mpaka leo tupo Friends of Simba, tunajitolea kwa hali na mali. Kama kuna kazi inatakiwa ifanyike, kuna baadhi ya wajumbe wameingia kwenye bodi toka Friends of Simba, kuna baadhi ya wajumbe ni viongozi wakubwa wa Simba sasa hivi. Kwa hiyo wapo, na wengine ikitokea jukumu kubwa la kufanya wanafanya, wengine wanaingia kamati ya usajili, wengine wanasafiri na timu, wengine wanaenda advanced party. Kwa hiyo hawasikiki sana kwa sababu sasa Simba imebadilika na uendeshaji, kwa sababu ina mtendaji mkuu na imeajiri wafanyakazi zaidi ya 20 ambao wanafanya kazi za Simba. Kwa hiyo sasa hawa wamekuwa kama kuna task force fulani hivi, tunahitaji basi tunamchukua kutoka Friends of Simba, wanafanya kazi fulani kwa ajili ya manufaa ya club.
La mwisho hili, mnakwenda kucheza kimataifa hivi sasa. Next stop mnaenda kucheza Botswana. Michuano hii ya kimataifa inaweza kuwapeleka wachezaji wenu ambao wanatoka katika mataifa makubwa, kwa mfano Pape Ousmane Sakho ambaye anatokea Senegal, lakini hata Kanouté anatokea Mali, lakini hata Pascal Serge wao Ivory Coast. Hawa wanaweza kuitwa kwenye timu zao za taifa kutokana na performance ambayo mmejiandaa nayo msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mimi nahisi tukiingia kwenye group stage, naamini Sadio Kanouté na Pape Sakho wataitwa timu zao za taifa, kwa sababu watakuwa wanacheza mechi mkubwa ambazo wanaonekana na hasa wakipigania wakiingia kwenye vikosi vya kwanza. Pascal Wawa nafikiri pia umri unamtupa mkono, lakini ni mchezaji ambaye kwa kweli kwa kiwango chake alipaswa awe anacheza timu ya taifa. Ni kwa sababu wakati yuko kwenye peak alikuwa anacheza Azam ambayo ilikuwa haifiki mbali. Amekuja kucheza Simba peak wakati umri umeshasogea sana, lakini mchezaji wa kiwango ambacho ukiangalia hata defenders wa national team ya Cote d'Ivoire, wao wana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo Kanouté sina shaka, kwa sababu Kanouté hata kwenye first 11, the best 11 ya CHAN ya Cameroon juzi alikuwa hapo kwenye kikosi cha kwanza.
Ni Cameroon kumbe.
Ile CHAN ya juzi ya Cameroon katika best 11 yake Kanouté alikuwa hapo kama kiungo wa kati. Sakho ni last MVP wa Senegal kwenye ligi yao. Kwa hiyo wao ni wachezaji ambao ni vijana wadogo, miaka 24. Naamini Simba ikiingia group stage wakapata nafasi ya kucheza wataitwa pia timu zao za taifa. Hiyo ni imani yangu kubwa sana. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa kukubali mahojiano na sisi Mpenja TV, na nikukaribishe sana sana Mpenja TV. Siku tukikuhitaji tena tutakufuata.
Nitakuja bana, nitakuja kwa sababu Mpenja TV inahabarisha watu na inaendeleza michezo, na ni vizuri pia kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na michezo. Sio Simba tu, hata maoni mengine ambayo kwa ujumla yanahitaji kuendeleza kwenye eneo la michezo. Yeah.
Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapotamatisha. Nyuma ya kamera ni camera person ama camera woman. Tuna camera woman, camera woman wa kwanza kujiunga na Mpenja TV.
Nimpe kongole sana. Makopa mengi sana kwake.
Makopa mengi sana kwa camera woman wa Mpenja TV Asha Kabuga. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz wa Kipanduka. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Nikujuze tu kwamba pia tunadhaminiwa na KFS Security, walinzi bora kabisa. Ukitaka ulinzi safi wafuate KFS Security. Kwa heri.